Kati sura Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 11. Hata Rehoboamu alipofika Yerusalemu, akakusanya nyumba ya Yuda na Benyamini, watu wateule 180,000 waliokuwa hodari, watu wa vita, ili wapigane juu ya Israeli, ili wamrudishie Rehoboamu huo ufalme. Lakini neno la Bwana likamjia Shemaya mtu wa Mungu kusema, mwambie Rehoboamu mwana wa Sulemani mfalme wa Yuda, waambie na Israeli wote waliomo Yuda na Benyamini, ukisema, Bwana asema hivi, hamtapanda wala kupigana na ndugu zenu. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakayasikiliza maneno ya Bwana, wakarudi katika kumwendea Yeroboamu. Naye Yeroboamu akakaa Yerusalemu, akajenga miji yenye ngome katika Yuda, akajenga na Bethlehemu na Etamu na Tekoa na Bethsuri na Soko na Adulamu na Gath na Maresha na Zif na Adoraim na Lakish na Azeka na Sora na Ayalon na Hebron iliyoko katika Yuda na Benyamini, miji yenye maboma. Akazifanya imara hizo ngome, akaweka majemedari humo na akiba ya vyakula na mafuta na mvinyo. Na ndani ya miji yote mmoja mmoja aliweka ngao na mikuki, akaifanya kuwa na nguvu nyingi mno. Yuda na Benyamini ikawa miliki yake. Wakamwendea makuhani na Walawi waliokuwa katika Israeli yote kutoka mpaka wao wote, kwani Walawi wakaacha malisho yao na miliki yao wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani. Naye akajiwekea makuhani na wa mahali pa juu na wale majini na wale na wazile ndama alizozifanya. Na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli, wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakaufanya imara kwa miaka 3 ufalme wa Yuda na kumtia nguvu Rehoboamu mwana wa Sulemani, kwa maana muda wa miaka 3 wakaiendea njia ya Daudi na Sulemani. Rehoboamu akaoa mke Mahalath binti Yerimoth mwana wa Daudi na wa Abihail binti Eliabu mwana wa Yese, akamzalia wana Yeush na Shemaria na Zahamu. Kisha baada yake akamuoa Maaka binti Absalom, na yeye akamzalia Abia na Atai na Ziza na Shelomith. Rehoboamu akampenda Maaka binti Absalom kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18 na masuria 60, akazaa wana 28 na binti 60. Rehoboamu akamsimamisha Abiya mwana wa Maaka kuwa mkuu mtawala kati ya nduguze, kwa kuwa aliazimia kumtawaza awe mfalme. Akafanya kwa akili, akawatawanya wanawe wote kati ya nchi zote za Yuda na Benyamini, katika kila mji wenye boma akawapa vyakula tele, akawatafutia wake wengi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12. Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliiacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaka mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi Bwana, mwenye magari 1,200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri, pamoja naye Walubi na Wasukii na Wakushi. Akaitwaa miji yenye maboma iliyokuwa ya Yuda, akaja Yerusalemu. Ndipo akaja Shemaya nabii kwa Rehoboamu na kwa wakuu wa Yuda waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki, akawaambia, Bwana asema hivi, ninyi mmeniacha mimi, kwa hiyo nami nimewaacha ninyi mkononi mwa Shishaki. Ndipo wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na mfalme wakasema, Bwana ndiye mwenye haki. Naye Bwana alipoona ya kwamba wamejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitamwagika juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki. Walakini watamtumikia ili wapate kujua utumwa wangu na huo utumwa wa falme za nchi. Basi Shishaki mfalme wa Misri akapanda juu ya Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme akazichukua zote. Akazichukua pia ngao za dhahabu alizozifanya Sulemani. Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni pa nyumba ya mfalme. Ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, wakaja walinzi wakazichukua wakazirudisha tena chumbani mwa walinzi. Naye alipojinyenyekeza, ghadhabu ya Bwana ikamgeukia mbali, asimuharibu kabisa tena. Yalionekana katika Yuda mambo mema. Basi mfalme Rehoboamu akajitia nguvu katika Yerusalemu, akatawala. Maana Rehoboamu alikuwa na umri wa miaka 41 alipoanza kutawala, akatawala miaka 17 huko Yerusalemu, mji aliyouchagua Bwana miongoni mwa kabila zote za Israeli, ili aliweke huko jina lake. Na jina la mamaye aliitwa Naama Mwamoni. Naye akatenda yaliyo maovu, kwa kuwa hakuukaza moyo wake amtafute Bwana. Basi mambo yake Rehoboamu ya kwanza na ya mwisho, je, hayakuandikwa katika tarehe za Shemaya nabii na Ido mwonaji kwa jinsi ya kuandika na saba? Kulikuwa na vita kati ya Rehoboamu na Yeroboamu siku zote. Rehoboamu akalala na babaze, akazikwa katika mji wa Daudi, na Abiya mwanawe alitawala mahali pake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13. Katika mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu akaanza Abiya kutawala juu ya Yuda miaka 3, akatawala huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Maaka binti Urieli. Na Gibea kulikuwa na vita kati ya Abiya na Yeroboamu. Abiya akapanga vita mwenye jeshi la watu hodari wa vita, watu wateule 400,000. Naye Yeroboamu akapanga vita juu yake mwenye watu wateule 800,000 waliokuwa waume mashujaa. Basi Abiya akasimama juu ya kilima cha Semaraimu kilichoko milimani mwa Efraimu, akasema, nisikieni enyi Yeroboamu na Israeli wote. Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi? Lakini Yeroboamu mwana wa Nebati mtumwa wa Sulemani mwana wa Daudi akainuka akamfanyia fitina bwana wake. Wakamkusanyikia watu mabaradhule wasiofaa kitu waliojitia nguvu juu ya Rehoboamu mwana wa Sulemani. Rehoboamu alipokuwa kijana na wa moyo mororo, asiweze kuwazuia. Hata sasa mwajidhania kuwa mtauzuia ufalme wa Bwana mikononi mwa wana wa Daudi, nanyi mmekuwa jamii kubwa, na kwenu mna ndama za dhahabu alizowafanyia Yeroboamu kuwa miungu. Je, hamkuwafukuza makuhani wa Bwana wana wa Harun na Walawi, mkajifanyia makuhani kama wafanyavyo watu wa nchi nyingine? Hata yeyote ajaye kujifanya wakfu na ndama na kondoo waume 7 aweza kuwa kuhani, na hiyo isiyo miungu. Lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumwacha. Tena tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, wana wa Haruni na Walawi kwa kazi yao, nao humtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka za kuteketezwa na fukizo la manukato. Mikate ya uonyesho pia huiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu, na kinara cha dhahabu chenye taa zake kuwaka kila jioni. Kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmemwacha. Na tazama, Mungu yu pamoja nasi, atutangulie na makuhani wake wenye mapanda, ili wapige sauti ya kugutusha juu yenu, enyi wana wa Israeli, Msipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Lakini Yeroboamu aliwazungushia waviziao kwa nyuma, basi wao wakawa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda walipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma. Wakamlilia Bwana, na makuhani wakapiga mapanda. Ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu na Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda. Wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawaua mikononi mwao. Abiya na watu wake wakawapiga mapigo makuu, hata wakaanguka wameuawa Waisraeli 500,000 watu wateule. Ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule, wakashinda wana wa Yuda, kwa kuwa walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao. Abiya akamfuata Yeroboamu, akamnyang'anya miji Betheli na miji yake, na Yeshana na miji yake, na Efroni na miji yake. Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya. Kisha Bwana akampiga akafa. Ila Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16. Na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha nabii Ido. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14. Basi Abiya akalala na baba zake wakamzika mjini mwa Daudi. Akatawala Asa mwanawe mahali pake katika siku zake, nchi ikastarehe miaka 10. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakata kata maashera. Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua. Ufalme ukastarehe mbele yake. Akajenga miji yenye maboma katika Yuda, kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakuwa na vita miaka ile, kwa sababu Bwana amemstarehesha. Naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta, naye amemstarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Naye Asa alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki katika Yuda 300,000, na katika Benyamini wenye kuchukua vigao na kupinda upinde 280,000. Hao wote walikuwa mashujaa. Kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi 1,000 na magari 300. Akaja Maresha, akatoka Asa amlaki. Wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefata. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka wa Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana na mbele ya jeshi lake. Na hao wakachukua mateka mengi sana, wakaipiga miji yote kando kando ya Gerari, maana hofu ya Bwana ikawajia, nao wakaiteka nyara miji yote, kwa maana zilikuwamo ndani yake nyara nyingi mno. Wakazipiga pia hema za ng'ombe, wakachukua kondoo wengi na ngamia, wakarudi Yerusalemu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni E Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi. Mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu. Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao wa Efraimu na wa Manase na wa Simeon, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwana wa mwana, kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidron. Lakini mahali pa juu hapakuondolewa katika Israeli, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote. Akavileta nyumbani mwa Mungu vitu alivyovitakasa babaye na vile alivyovitakasa mwenyewe, fedha na dhahabu na vyombo. Wala hapakuwa na vita tena hata mwaka wa 35 wa kutawala kwake Asa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16. Katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadad mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadad akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyon na Dan na Abel Maim na miji ya hazina yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kuujenga Rama, akaikomesha kazi yake. Ndipo mfalme Asa akawatwaa Yuda wote, nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijengea Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako.
Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani kwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Natazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia katika mji wa Daudi, wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa, wakamfukizia mafukizo makuu sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17. Na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake, akajitia nguvu juu ya Israeli, akaweka jeshi katika miji yote yenye maboma ya Yuda, akatia na askari walinzi katika nchi ya Yuda na katika miji ya Efraimu aliyoitwaa Asa babaye. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati, kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiyatafute Mabaali, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake Yehoshafati, akaletewa zawadi na Yuda wote. Basi akawa na mahali na heshima tele, ukainuliwa moyo wake katika njia za Bwana. Na zaidi ya hayo akapaondoa mahali pa juu na maashera katika Yuda. Tena katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake akawatuma wakuu wake, yaani Ben-Hail na Obadia na Zekaria na Nathanael na Nethanel na Mikaya, ili kufundisha mijini mwa Yuda. Na pamoja nao Walawi, yaani Shemaya na Nethania na Zebadia na Asahel na Shemiramoth na Yehonathan na Adonia na Tobia na Tob Adonia Walawi, na pamoja nao Elishama na Yehoramu makuhani. Wakafundisha katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana. Wakazunguka katika miji yote ya Yuda, wakafundisha kati ya watu. Hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Na baadhi ya Wafilisti walimletea Yehoshafati zawadi na fedha ya kodi. Waarabu nao wakamletea makundi kondoo waume 7,700 na mabeberu 7,700. Ukuu wake Yehoshafati ukazidi sana, akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina, naye alikuwa na kazi nyingi katika miji ya Yuda na watu wa vita, watu mashujaa humo Yerusalemu. Na hivi ndivyo walivyohesabiwa kwa mbari za baba zao: wa Yuda, maakida wa maelfu, Adna jemedari, na pamoja naye watu mashujaa 300,000, na wapili wake Yehohanani akida, na pamoja naye 280,000. Na baada yake Amasia mwana wa Zikri aliyejitoa kwa Bwana kwa moyo, na pamoja naye 200,000 watu mashujaa. Na wa Benyamin Eliada mtu shujaa, na pamoja naye 200,000 wenye nyuta na ngao. Na wapili wake Yehozabad, na pamoja naye 180,000 waliojiweka tayari kwa vita. Hao ndio waliomngojea mfalme, zaidi ya hao mfalme aliyowaweka katika miji yenye maboma katika Yuda yote.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18. Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahabu. Hata baada ya miaka kadha wa kadha akamshukia Ahabu huko Samaria. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Akamshawishi ili apande pamoja naye waende Ramoth Gilead. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gileadi? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400 akawaambia, je, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi naliwe kama mmojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Akasema, kweni mkafanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, alitokaje kwangu roho ya Bwana ili aseme na wewe? Mikaya akasema, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amon mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Basi mfalme wa Israeli Na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa maakida wa magari walipomuona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye. Lakini Yehoshafati akalia, na Bwana akamsaidia, Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Na mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajitegemeza garini juu ya Washami hata jioni, akafa kama wakati wa kuchwa kwa jua. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19. Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani. Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana? Kwa ajili ya hayo ghadhabu ii juu yako itokayo kwa Bwana. Walakini yameonekana mema ndani yako, kwa kuwa umeyaondoa maashera katika nchi na moyo wako umeukaza kumtafuta Mungu. Na Yehoshafati akakaa Yerusalemu, akatoka tena kwenda kati ya watu toka Beersheba mpaka milima ya Efraimu, akawarudisha kwa Bwana Mungu wa baba zao. Akasimamisha makadhi katika nchi, katikati ya miji yote yenye maboma ya Yuda, mji kwa mji. Akawaambia hao makadhi, angalieni myafanyayo, kwa kuwa hamfanyii mwanadamu hukumu ila Bwana, naye yupo pamoja nanyi katika neno la hukumu. Basi sasa hofu ya Bwana na iwe juu yenu, angalieni mkaifanye, kwa maana kwa Bwana Mungu wetu hapana uovu, wala kujali nafsi za watu, wala kupokea zawadi. Tena katika Yerusalemu Yehoshafati akasimamisha Walawi na makuhani na wakuu wa mbari za mababa wa Israeli wawe kwa hukumu ya Bwana na kwa mateto. Nao wakarudi Yerusalemu. Akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Na kila mara watakapowajia na teto ndugu zenu wakaao mijini mwao, kati ya damu na damu, kati ya torati na amri, sheria na hukumu, mtawaonya wasiingie hatiani mbele za Bwana, mkajiliwa na ghadhabu ninyi na ndugu zenu. Fanyeni haya, wala hamtakuwa na hatia. Tena angalieni Amaria kuhani mkuu yu juu yenu kwa maneno yote ya Bwana, na Zebadia mwana wa Ishmael jemedari wa nyumba ya Yuda kwa maneno yote ya mfalme. Walawi nao watakuwa wasimamizi mbele yenu. Jitieni nguvu mtende, naye Bwana awe pamoja nao walio wema. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamar, ndiyo En-Gedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako ulioturithisha. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na watoto wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakamsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wa wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo Walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa Bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati, kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote. Yehoshafati akatawala juu ya Yuda. Alikuwa na umri wa miaka 35 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 25 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Azuba binti Shilhi. Akaiendea njia ya Asa babaye, wala hakuiacha, akifanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Lakini mahali pa juu hapakuondolewa, wala mioyo ya watu bado haijakazwa kwa Mungu wa baba zao. Na mambo yote ya Yehoshafati yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika tarehe ya Yehu mwana wa Hanani, iliyotiwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli. Baada ya hayo, Yehoshafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli, naye huyo ndiye aliyefanya mabaya mno. Akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshishi, wakazifanya merikebu zile huko Esion-Geber. Ndipo Eliezeri mwana wa Dodavahu wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia, Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshishi.